أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala kwa fadhila zake ametukusanya katika Masjidu Zainil Abidin kwa muendelezo wa darsa zetu katika kitabu cha Bulughul Maram. Kitabu cha Bulughul Maram cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ni moja miongoni mwa vitabu vinavyozungumzia masala ya sheria na hukumu mbalimbali katika muamala baina ya mja na Mola wake, lakini na muamala ulio baina ya mja na waja wenzake. Na kwa mnasaba huo wa muamala ndiyo tunaendelea katika kitabu Al-Buyui, kitabu kinachoelezea na kuzungumzia hukumu za bei na hukumu nyingine mbalimbali zinazohusiana na masala ya bei. Lakini leo katika kitabu Al-Buyui kwa fadhila zake Jalla Jalalu Subhana, tutaondokea katika mlango al-Imamu aliyoupa anwani inayosema Babul hibati wal umra warruqba. Mlango huu shekhe ameukusanyia mambo matatu. Jambo la kwanza linaitwa hiba. Hiba kisheria, tamliku jaizi tasarrufi ghairahu malan ma'luman au majhulan maqduran ala taslimihi. Kisheria neno hiba, tamliku jaizi tasarrufi, ni umilikishaji wa mtu ambaye sheria yeye inamruhusu kufanya maendesho. Jaizu tasarrufi, mtu ambaye sheria inamruhusu kufanya maendesho. Kuna watu ambao sheria haiwaruhusu kufanya maendesho ya mali zao wenyewe. Sasa kisheria hiba, tamliku jaizi tasarrufi, ni umilikishaji wa mtu ambaye maendesho yake yanaruhusiwa na sheria, anammilikisha nani? Ghairahu, anammilikisha mtu mwingine mala maaluman, mali inayojulikanwa, au majuhulan, au mali yenyewe haijulikani, maqduran ala taslimihi, lakini hiyo mali ambayo anamilikishwa mtu Iwe inawezekana kusalimishwa hiyo mali kwa huyo aliyepewa hiba. Kwa hivyo hiba ni kutoa mtu kitu kumpa mtu mwingine. Huyu anayetoa sheria inamruhusu kuwa na maendesho katika mali yake. Kama tulivyosema, kuna watu sheria yetu ya Uislamu pamoja na kwamba mali ni za kwao, lakini huwa hawana mamlaka ya kuziendesha mali hizo, kama watoto wadogo, wandawazimu na yule anayeitwa muflis, mtu ambaye alikuwa na mali, kwa hivyo akaja akapata bahati mbaya akafilisika, ikawa ana madeni yanayoizidi mali iliyobakia kwake. Kwa hivyo mamlaka za Kiislamu zinamzuia huyu kufanya maendesho katika mali iliyobakia kwa sababu ya kuchunga haki ya watu wanaomdai. Huyu anaitwa muflis. Lakini kuna mtu mwingine anazuiwa na sheria, anaitwa safihi. Safihi ni mtu gani? Ni mtu ambaye anakwenda dukani mathalan, anauliza bei ya soda, anaambiwa shilingi 1000. Anatoa shilingi 10,000, hataki keep change yake, anamwambia mie pesa kama hizo hazinishughulishi. Huyu anaitwa safihi, na wenyewe watu wa sheria wamemfasiri kwa kusema almubadhiru limalihi, mtu ambaye anaifanyia ubadhirifu mali yake. Sheria ya Kiislamu kumhifadhia mali yake huyu anazuiliwa matumizi. Kwa hivyo mtoto mdogo hana muamala na hao wengine ambao tumewasema. Sawa? Kwa hivyo umilikishaji huu unakuwa bila iwadhin, unakuwa huyu anayemilikishwa hatoi chochote. Ndiyo maana ya hiba. Utakuta kule Suleimani, Daudi, Mwenyezi Mungu anazungumza aliwapa hiba. Wengine wamemuomba Mwenyezi Mungu, fahabli min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya. Neno fahabli maana yake anaomba kitu bila ya yeye kutoa kitu, kupewa kile anachoomba. Hiyo ndiyo maana ya hiba, kupewa bure. Kwa hivyo mlango wetu una suala zima la hiba, lakini liko suala la pili linaitwa umra. Hili umra sio ile umra ya wajibu wa kutekeleza kule Maka. Umra hii ni mtu kumpa mtu kitu, akamwambia nakupa nyumba hii, tumia umri wako, ukianza kufa wewe, hii mali nyumba yangu itarudi kwangu mwenyewe, isiwe ya warithi wako. Nikifa mimi, hii mali itakuwa yako wewe. Huyu anampa mtu kwa kuuangalia nini? Umri wa nani atatangulia kufa. Atakayetangulia kufa mwenyewe huyu anayetoa anasema kitu hiki ukitangulia wewe ninayekupa, basi hichi kitu kirudi kwangu. Nikitangulia mimi, hicho kitu kitabaki kwako wewe kabisa. Hiyo ndiyo inaitwa umra, kumpa mtu kitu kukitumilia kwa kukifungia katika umri wa mmoja kati ya mtoaji na anayepewa. Lakini warukuba, na hii rukuba vile vile nayo ni aina inayokaribiana na hili suala linaloitwa umra.
Rukuba inasomwa bidhammi rai, maakhudhu min almuraqaba, imechukuliwa. Shekhe anatuambia katika kitabu cha Nihaya, anasema huwa an yaqula rajulu, ni kusema mtu, ila rajulin, kumwambia mwingine, kad wahabtu laka hadhihi dara, nimekupa wewe nyumba hii. Fa in mutta, ikiwa utakufa wewe, kabla yangu mimi, rajaati ilayya, nyumba itarejea kwangu. Wa in mitu qablaka, na nikifa mimi kabla yako, fahiya laka. Fakullu wahidin minhuma yarqabu mauta sahibihi, kila mmoja kati ya hawa wawili anangojea umauti wa mwenzake. Ndiyo neno hiyo rukuba. Kwa hivyo neno rukuba na umra hazitofautiani vile vile katika ile maana, kwa sababu umra nayo ni kwamba hupewa mtu kitu kwa muda wa umri wa yule aliyepewa kile kitu. Ikiwa aliyepewa kitu atatangulia kufa, basi kitu kitarudi kwa aliyetoa. Ikiwa aliyepewa kitu aliyetoa ndiyo katangulia kufa, kitu kitaselea kwa aliyopewa. Kwa hivyo neno umra na rukuba karibu ina maana moja. Sasa suala hili ni muhimu sana. Kwa nini ni muhimu? Maisha yetu katika jamii mara nyingi huwa tunapeana vitu katika utaratibu huu. Sasa baadaye anapokufa mtu ndipo yanapokuja kutokea mazengwe na matatizo, kama ilivyokuwa hivi sasa. Mtu alipewa kiwanja cha kujenga na babu yetu, akajenga nyumba katika eneo la shamba la babu. Leo baba amekufa pia, tumebaki wajukuu, tunarudi kuja kumweleza yule aliyepewa kiwanja pale na babu, babu wewe alikupa ujenge tu, lakini hakukupa ardhi. Haya ni masuala ya kisheitani yanayoambatanishwa na roho mbaya. Lakini yule aliyopewa eneo lile, lile eneo ni lake kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mlango wetu wa kwanza au hadithi yetu ya kwanza inakuja katika suala zima la hiba. Anin Nu'man ibn Bashir, hadithi imetokana na bwana Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, anna abahu, hakika ya baba wa Nu'mani ambaye ni mzee Bashir, ata bihi ila rasulillahi, alikuja na kijana wake huyu kwa bwana Mtume. Mzee Bashir aliongozana na mwanawe Nu'man, alikuja naye kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqal, akasema bwana Bashir baada ya kuzungumza na Mtume na kusalimiana naye, inni nahaltu bni hadha, mimi nimempa mtoto wangu huyu ambaye amekuja naye Nu'man, nimempa mtoto wangu huyu ghulaman kana li, mtumwa ambaye alikuwa wangu. Nimekuja mbele zako ya Rasulallah kukufanya shahidi, uwe shahidi juu ya watoto wangu wengine kwamba huyu mtumwa niliyokuwa namiliki nimempa huyu, hata nikifa mtumwa huyu ni wa huyu Nu'man. Maneno haya anayasema bwana Nu'man Bwana Bashir kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Neno nahala, nahaltu, kumpa mtu kitu. Hata imekuja katika riwaya nyingine, Mtume anasema ma nahala walidun waladahu, mtoto mzazi hana zawadi ya kumpa mwanawe, zawadi iliyo bora kuliko yoyote ile, min an yuadibahu, kuliko kumfundisha mwanawe tabia njema, adabu. Yani hakuna kitu ambacho mzazi atakifanya cha maana kwa mwanawe kuliko mzazi huyo, min an yuadibahu, kuliko kumfundisha adabu na akhlaki njema mwanawe. Na hili haliwezi kupatikana la kumfundisha mtoto adabu. Huko kwa wenzetu nyuma ilikuwa kuna mtu anaitwa muadibun, yani huyo ni mwalimu maalumu, anapelekwa mtoto kwenda kufundishwa adabu. Hata siku moja mfalme mmoja, kama nitakuwa sijasahau, Haruna Rashid, alimpeleka mwanawe kwa muadib. Sasa siku hiyo Haruna Rashid alikuja kumtembelea mwanawe na mwalimu wake. Alipokuja akamkuta mwanawe, yani mtoto wa mfalme, anamwagia maji mwalimu wake, mwalimu wake anatia udhu. Haruna Rashid alikasirika sana kumkuta mtoto wake anafanya jambo moja wakati jengine halitekelezi. Wewe unaweza ukadhani Haruna Rashid alikasirika kumkuta mtoto wake kwa nini anamwagia maji mwalimu wake ya udhu. Kwa sababu gani? Utaona huyu ni mtoto wa mfalme. Kwa hivyo mtoto wa mfalme anapasa aheshimiwe na aogopwe, asifanywe kazi kama wanafunzi wengine. Lakini Haruna Rashid alichukizwa na hilo na akamwambia mwalimu, kwa nini umefanya hivi? Usimwambie mtoto huyu kwa mkono wake mmoja awe anakumwagia maji na mkono wake wa pili awe anakukosha kiungo chako. Tizama watu waliotambua thamani ya mwalimu. Hakuna mtu bora kuliko mwalimu. Mwalimu anakamata nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hata hao walimu wanaosababisha mchuzi mwekundu basi hawana thamani, ndio watu duni. Lakini mwalimu ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema ma nahala walidun waladahu min an yuadibahu, hakuna mzazi kumpa mwanawe kitu kilicho bora, wala mzazi hawezi kumpamba mwanawe kwa pambo lililo bora, min an yuadibahu, kuliko mzazi kumpa adabu njema mtoto wake. Azisome adabu njema kwanza kwa tabia zako wewe mwenyewe mzazi, alafu azisome tabia njema kwa kumsomesha. Huwezi kumpata mtoto akawa na adabu njema kama wewe mwenyewe mzazi siye. Kwa hivyo kwanza uwe mwalimu wewe mzazi, uwe mwalimu wewe mama, alafu sasa mtoto apelekwe kwa mwalimu anayeonekana ni mwalimu aliye na nidhamu na adabu. Hiyo ndiyo zawadi bora. Kwa hivyo neno nahala, kutoa, kumpa mtu mwingine. Kwa hivyo anasema Bwana Bashir, inni, hakika yangu mimi, nahaltu, nimempa bani hadha, Mtoto wangu huyu nimempa ghulaman, nimempa kijana. Ghulama ni mtumwa wa kiume, nimempa mtumwa. Kana li, mtumwa huyo alikuwa wangu. Ya Rasulallahi, shuhudia katika hilo. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema mtukufu wa darja, akulla waladika nahaltahu, kila mtoto wako umempa huyo ghulam, kila mtoto wako nahaltahu, umempa huyo ghulam. Akulla, hii akulla kuna istifham, lakini hii kulla kitendo chake hiyo hiyo nahaltahu. Akulla nahaltahu mithla hadha, kila mtoto wako umempa mtumwa mfano wa mtoto wako huyu uliyempa mtumwa. Faqal, Bwana Bashir akamjibu Bwana Mtume, la ya Rasulallahi, sikufanya hivyo, nimempa huyu tu. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, faarji'uhu, haraka sana huyo mtumwa ambaye ulishampa huyu mtoto wako mrejeshe katika mamlaka yako. Faarji'uhu, huyo mtumwa ambaye ulimpa mtoto wako huyu mrejeshe katika mamlaka yako. Kwa hivyo hapa tunapata kupitia mtumwa, eh? Sasa ikiwa nyumba, ikiwa gari, ikiwa kiwanja, ikiwa shamba, wahalumma jara. Sawa? Kama umempa kiwanja huyu, watoto wako wote umewapa viwanja. Kama umemjengea nyumba huyu, watoto wako wote umewajengea nyumba. Suala linakuja hivyo, eh? Tayib, faarji'uhu. Wa fi lafdhin, tamko jengine la hadithi hii, An-Nu'mani anasema fantalaka abi ila nabii, baba yangu alikwenda kwa Bwana Mtume, liyushhidahu, ili kwenda kumshuhudilisha Bwana Mtume, ala sadaqati, juu ya sadaka yangu aliyonipa baba. Faqala, Mtume alipofahamishwa alimuuliza baba, afaalta hadha biwaladika kullihim, umefanya hivi kwa watoto wako wote? Qala la, akasema hapana. Qala, Mtume akasema ittaqullaha, hili ulilolifanya ni dhulma. Ittaqullaha, angalia amri imekuja kwa wote sasa, eh? Ittaqullaha, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Waadilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Allah tabaraka wa taala. Lakini waadilu baina auladikum, kosa hapa tunaliona kuto kufanyika uadilifu baina ya watoto. Kama patafanyika uadilifu watoto wote wakapewa, hakuna tatizo. Sawa, eh? Kwa hivyo uadilifu, Allahu tabaraka wa taala yakulu fi muhkami tanzilihi, inna Allaha yaamuru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Kwa hivyo ukiwa baba uwe muadilifu, ukiwa mume uwe muadilifu, ukiwa mkuu wa wilaya uwe muadilifu, ukiwa mkuu wa mkoa uwe muadilifu, ukichaguliwa sheha uwe muadilifu.
Isije ikatokea huyu namjua, huyu simjui, wakati sukari unakwenda kukopa kwake. Uwe mwadilifu, muogope Allah. Sawa? Usipokuwa mwadilifu wewe, na huyu yuko katika mamlaka yako wewe, atazipataje haki zake za msingi? Sawa? Ya Dauda inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adili. Daudi, wewe ni mtume, lakini wewe pia ni mfalme, uwaongoze watu kwa uadilifu. Tuko pamoja eh? Usifurahie tu kuchaguliwa na kupewa alama ya kupata mchuzi mwekundu. Ogopa sana, hii nafasi niliyopewa ntaweza kuisimamia mimi? Kesho ntaulizwa katika jukumu hili. Ni hatari kubwa hiyo nafasi unayoifurahia ya kuwa wewe umechaguliwa nafasi fulani, hatari yake ni mzito, wala usifurahi. Kwanza inawezekana katika kupewa hiyo nafasi Mungu anakufanyia istidraji, kashakuchukia, lakini anasema ile kauli wa umli lahum, nawapa nafasi, nawapa muda wazidi kutakamia. Inna kaidi matin, mipango yangu mimi hakuna anayejua. Usije ukapandishwa cheo kazini ukashangilia sana, pengine Mungu ndiyo kashakujua unazama. Ala, kumbe unapenda ukubwa huo basi. Na Mungu akikusukumia ukubwa, hatari yake kubwa. Tuko pamoja eh? Na uongozi zetu za duniani siku hizi sio za kuridhiwa na Mungu, za kusukumiwa tu. Umefahamu? Fanya ujanja alafu unajidaimie. Tayib, anauliza Bwana Mtume, afaalta hadha biwaladika kullihim, umefanya hivi kwa watoto wako wote? Nzuri zaidi ingekuwa biauladika, eh? Kwa watoto wako kullihim. Qala la, kasema hapana. Qala ittaqullaha, muogopeni Allah, waadilu baina auladikum, fanyeni uadilifu kati ya watoto wenu. Farajaa abi, akarudi baba yangu sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Bwana Mtume. Riwaya hii maana yake Nuumani hakufatana na baba yake, baba tu ndio alikwenda kwa Bwana Mtume. Farajaa abi faradda tilka sadaqata, akarejesha ile sadaka, akasema baba, hapana tena, huyu sio wako wewe. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin limuslimin qal fa ashhid ala hadha ghairi. Bashir, kumweka shahidi katika kesi au masala kama haya, kamshuhudilishe mtu mwingine. Mie usiniweke ushahidi katika masala ya dhulma kama haya. Fa ashhid ala hadha ghairi. Thumma qal, baada ya maneno hayo Mtume akasema, ayasurruka, hivi wewe Bashir unavutiwa an yakunu laka fil birri sawaa, kuwa watoto wako wote kakuta katika kukufanyia mazuri unafurahi wewe, wote wawe sawasawa. Huyu mwisho wa mwezi kakuletea 200,000, huyu naye kakuletea 200,000, huyu naye kakuletea 200,000, yule naye kakuletea 200,000. Utafurahi au utachukia? Ntafurahi bila shaka eh? Qala bala, au sipo? Akasema, kwa nini nisifurahi? Ntafurahi nikifanyiwa na watoto wangu wote wakaniletea kwa viwango vilivyo sawasawa, ntaona wote wananijali. Qala, Mtume akamwambia, fala idhan, Ikiwa wewe utafurahi watoto wako wakuletee sawasawa, wote wakusaidie, basi na watoto wako watafurahi wote ukiwagawia sawasawa. Kwa hivyo usije ukafanya hivyo, eh? Sawa. Haya, hadithi ina mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyasoma, lakini moja, ujubu ladili baina alauladi, wajibu wa kufanya uadilifu baina ya watoto, lakini wataharimu tafdhili baadhihim ala baadhi, na uharamu wa kuwaweka hawa daraja ya kwanza, hawa daraja ya pili. Na hili huwa tunahilikishwa sana waume na wake zetu, eh? Wakati mwingine umemuoa mke wa pili, ulikuwa na wa kwanza, na inawezekana yule wa kwanza mulitengana, sio? Umezaa naye watoto wawili watatu, wale watoto kule huduma zao haziwi sawasawa na watoto ambao wewe mama yao unaye hivi sasa. Umefahamu, eh? Anakufanyia mipango na nini mpaka wale watoto wako wa kule unawaona kama watoto wa binamu yako, yani unapeleka kitu kwa, yani kama msaada vile, bali hutekelezi kama wajibu wako. Hapana, isiwe hivyo. Lazima watoto wetu wapate haki zao kutoka kwetu wazazi. Mama aliyekuja ana haki yake kama mke, lakini watoto wa mama huyu na mama uliomuacha wako daraja hiyo moja, na wote wapate haki zao. Kama hawa mama yao unao, unawanunulia suruali tatu tatu za sikukuu, na wale kule wapate suruali tatu tatu za sikukuu. Kama hawa kila siku wanakula hawa, uhakikishe na watoto wale kila siku wanakula. Kuwa hawakai na wewe baba sio sababu ya wewe uwakoseshee haki zao za msingi. Anatuambia Mwenyezi Mungu, ittaqullaha waadilu baina auladikum. Sawa, eh? Tayib. Kwa hivyo maelezo ndiyo yamekuja katika muktadha huo. Maelezo mengine wanasema wanawazuoni, ni wajibu al-inkaru ala man khalafa, ni wajibu agombwe, alaumiwe, asemwe yoyote atakayekwenda kinyume na maelekezo haya ya Mtume. Fafaddala ba'dha auladihi ala ba'dhihim alhibata, akawafadhilisha baadhi ya watoto wake juu ya wengine. Lazima agombwe kisheria kwamba amefanya jambo si jema katika Uislamu na ni haramu. Kama tunavyoshuhudia, inawezekana mtu alipopoa huko nje huko akapata doka la embe, sio? Na huku nyumbani akawa na mwembe wake, embe zimekomaa, zimeiva vizuri, kazichuma kaziweka ndani ziive. Sasa lile doka alilopopoa kule garagara au maharibiko, umefahamu, anaanza kutengeneza taswira kama yule sijamfanyia jambo la msingi, yule atakuwa hana cha kurithi. Kwa kuwa senti anazo, anakwenda kumnunulia kiwanja Tunguu, anamjengea nyumba kwamba huyu mimi hanirithi. Yule anamjengea nyumba ya peke yake, huku ana watoto saba, lakini ana nyumba moja. Iangalie hiyo dhulma wewe, eh? Utaiona hiyo ni dhulma. Yule si mrithi wake, lakini kachelea asije kupata tabu, kamjengea kabisa nyumba. Huyu hawa watoto wake saba, ana nyumba moja iko maharibiko. Umefahamu? Hiyo ni dhulma. Tuko pamoja? Hadithi yetu ya pili, an Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma qal Qala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, al-aidu fi hibatihi, mtu akirudi kwenda kudai apewe kitu ambacho alitoa kumpa mtu, hukumu yake kalkalbi, kama sawa na mbwa, yaqiu, ambaye anatapika mbwa, thumma yaudu fi qai'ihi, kisha anarudi kula matapisi yake. Upande huu wa kughairi ile zawadi uliyoitoa, mara nyingi uko kwa waume wanapotoa hiba kuwapa wake zao. Likitokea tatizo fulani, huwa anamwambia yule mkewe, nipe kitu changu, sitaki tena. Hilo suala ni haramu. Ukisha kutoa kumpa mtu kitu, kama umempa kiwanja, kama umempa nyumba, kama umempa gari, ulichofanya ni ibada, licha ya mapenzi, lakini ulichokifanya ni ibada. Itunge ibada yako. Yakulu Allahu jalla sha'anuhu, wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Sawa eh? Isiwe kila siku nilikufanyia jambo fulani, isiwe mmekwenda kusuluhisha kesi kwa wazazi, nilimpa kitu fulani, ikawa tena anadhalilika kwamba ulimnunulia dhahabu, ulimnunulia pete ya dhahabu, si apendeze? Shafahamu eh? Kwa hivyo hii inatuhusu sana sisi. Ni haramu wewe kutoa zawadi kumpa mke alafu ukarudi ukamwambia nipe kitu changu. Haramu. Unafananishwa na Bwana Mtume kuwa wewe utakuwa sawa sawa na mbwa, mbwa aliyetapika alafu akarudi kula matapishi yake. Wewe hata kama usiwe mfano wa mbwa, rudi tu kwamba ulitapika alafu unarudi unakwenda kula yale matapishi, unauonaje uchafu wake? Wala usijifananishe, wala usiende huko katika mfano wa mbwa eh? Wewe tu mwenyewe kwamba umetapika, una malaria, baada ya kusha kutapika alafu unarudi kwenda kula yale matapishi, yanawezekanaje? Basi vivyo hivyo mtu anapotoa sadaka akarudi kwenda kuitaka hiba ile, nipe hiyo sadaka, inamfananisha mtu huyu kama mbwa aliyetapika. Thumma yaudu fi qai'ihi, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lilbukhari, Mtume anasema laisa lana mathalu sawi, sisi hatuna mfano mbaya. Maana yake maneno haya yamekuja kinyume, aila yambaghi lana, haitakikani kwetu sisi nahanul muslimin, sisi Waislamu, annatasifa bisifatin dhamimatin, kusifikana na sifa mbaya, yusahimuna fiha akhasul hayawanati, tuwe tunashirikiana katika sifa hizo na yule mdudu aliyohasisi kabisa katika wadudu. Sawa eh? Akhasul hayawanati fi akhasi ahwaliha, tena katika hali yake duni kabisa, kwamba tufananishwe na mbwa. Mbwa ni akhas, yani ni mnyama dhalili, duni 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 kabisa. Alafu mbwa mwenyewe akiwa katika hali duni katapika, alafu anakula matapishi. Ndio maana laisa lana mathalu sawi, hatuna sisi mfano mbaya wa kufananishwa nao kuliko alladhi, wa yule mtu ambaye yaudu fi hibatihi, anayerudi kwenda kutaka hiba yake, anarudi kwenda kudai alichokitoa. Mfano huo kalkalbi yaqiu, kama mbwa anatapika, thumma yarji'u qai'ihi, kisha anarudi kwenda kuramba na kuyala matapisi yake. Hadithi yetu ya tatu, Wa an Ibni Umara wa Ibni Abbas radhiyallahu anhum ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala la yahillu lirajulin muslimin, si halali kwa mtu wenyewe ana sifa ya Uislamu. Jamani, Uislamu pamoja ni neno fupi sana, Uislamu au Muislamu ni neno fupi sana, lakini mtu mwenye sifa hiyo ana thamani mbele za Allah tabaraka wa taala, tena ni mtu mtukufu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa mtu aliye Muislamu si halali an yu'tiya al-atiyata, kutoa chochote atakachokitoa, thumma yarji'a fiha, kisha akarudi kutaka hicho alichokitoa, illa alwalida, isipokuwa mzazi, awe baba awe mama, fima yu'ti waladahu, katika kile ambacho atampa mtoto wake. Mzazi anayo haki ya kurudi kutaka kile alichompa mwanawe itakapokuwa anamuona mwanawe hana mustakbali nzuri na kile alichompa. Pengine kampa gari atafutie maisha ya kuendesha na watoto wake, eh? Lakini akaja akaona mtoto gari anaitumilia katika matumizi yaliyokuwa sio sawa. Mzazi anayo haki ya kusema ho, nilikupa gari, lakini baada tu ya kukupa gari ndio umefungua wewe kuwa mlevi mashuhuri, unapakia walevi wenzio katika hii gari kwenda kulewa, nachukua gari yangu. Anayo haki hiyo, na kwa mujibu wa Uislamu hakuna taasisi yoyote itakayoweza kumzuia baba asiichukue ile gari. Na alhamdulillahi, ile lugha ya kusema kwamba Waislamu wa Tanzania na Wakristo wa Tanzania wana mamlaka ya kufanya ibada zao, isipokuwa serikali haihusiki na dini moja kati ya dini zao, kila mtu ana dini yake. Kwa maana hiyo, mzazi anayo haki, hata akipelekwa mahakamani, katika mahakama za dunia, atasema nililolifanya nimelifanya kwa mujibu wa dini yetu, na hii ni haki imeniruhusu, ndiyo maana nikafanya hivi. Wakati mwingine Waislamu haki zetu tunashindwa kuzipata kwa sababu ya kutokuujua Uislamu wenyewe. Ndio unafika mahala unazongwa kiasi cha kwamba mpaka unazongwa, unazongwa, mwisho anaitwa mtoto wa taifa. Akiwa na homa hospitali unampeleka wewe, akikosa daftari mtoto anakuwa wako wewe, si ndio? Lakini likitokea jambo jengine unaambiwa mtoto wa taifa. Sasa hizi sheria unaziona ziko kizungumkuti, sio? Kwa hivyo Waislamu kama Waislamu tuna wajibu wa kuzijua haki zetu, kwa sababu sisi kila jambo letu ni ibada. Tena haya maneno haya kama yalitamkwa kwa kukusudiwa, basi alhamdulillah. Kama yalitamkwa haya, inawezekana Mungu aliwasalitisha watu walitamke neno hili kwa maslahi yetu sisi Waislamu liweze kukubeba. Shafahamu eh? Kuna miji kafiri huko inahoji, yuko kiongozi wetu mmoja anavaa nguo za adabu na heshima, basi inahoji kwa nini avae nguo hizi? Ebo, kwani umeambiwa akiingia pale mtu anaacha dini? Ile serikali ndiyo haina dini, lakini wanaoingia pale wanaingia na nini? Na dini zao. Kwa hivyo dini yake huyu moja kuvaa ndio ibada. Sasa wewe kama unaleta maneno yako ya kijinga, baki na ujinga wako, lakini alichokifanya hajavunja kanuni yoyote katika nchi hii.
Umefahamu eh? Kama mijitu inaumia kwa kumuona mtu anavaa nguo za heshima, iumie tu, lakini uhalisia hajakosea chochote. Maana ya kuambiwa hatuongozani kidini sio maana yake kwamba mtu akifika pale dini yake aiache. Kuna watu wamekufa na misalaba yao, wako katika madaraka mpaka wamekufa, ilikuwa misalaba wanavaa shingoni, hawakugombwa wala hawakulaumiwa kwa sababu ni imani yao. Pale tu katika kuhukumu, hawahukumu kwa Qur'ani kama wanavyodai au Biblia. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tusichezewe katika dini yetu na watu wajinga wajinga. Na mimi nashangaa sana, ilikuwa wale walio katika mamlaka, mjinga kama huyu wajibiwe mara moja, aambiwe tushika adabu yako basi. Tumefahamiana eh? Tayib. Thumma yarji'a fiha illa alwalida fima yu'ti waladahu. Ni haramu mtu kutoa zawadi kumpa mtu alafu akarudi nataka zawadi yangu, isipokuwa mzazi anayo haki akiona ile alichompa mtoto wake yule mtoto wake kimembadilisha na kumharibu eh? Tunapozungumza kumpa mtoto wake, sio katika watoto 10 kapewa yeye. Chunga hadithi ya mwanzo eh? Labda watoto wake wote kaamua kuwapa gari, labda watoto wake wote kaamua kuwapa bodaboda, labda watoto wake wote kaamua kuwapa nyumba. Nyumba ya huyu mmoja akawa anaifanya kuwa geto rojingi, watu wende wakafanye mambo yao. Ho, hii nyumba sikukupa kwa hilo, anayo haki hiyo. Sawa. Kwa hivyo hadithi mengi yamo, moja taharimu laudi fil hibati wasadaqati wa anna hadha min luumi tabi'i, ni tabia mbaya, wadanaati, tabia za chini za duni kabisa, mtu kumpa mtu kitu alafu akarudi nipe kitu changu, ni katika duni kabisa ya tabia, si katika tabia njema. Tayib. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume yakbalu lhadiyata, anakubali hadia, wa yuthibu alaiha, alafu anampa zawadi na yeye yule aliyempa yeye zawadi. Yani mtu kakuletea nazi katoka shamba eh? Kakuletea nazi katoka shamba, basi ilivyo vizuri wakati wa kuondoka mpe sukari. Shafahamu, mpe sukari. Mara nyingine atakuja na nazi na muhogo na mashelsheli, kwa sababu hakuna kitu bora kuliko kutoa ukapokea na wewe ukatoa. Hivyo ndivyo anavyotufundisha Bwana Mtume sallam. Kwa hivyo Mtume alikuwa anakubali hadia, zawadi anayoletewa, tena wayuthibu alaiha, alikuwa anailipa ile hadia aliyoletewa. Mtume anatuambia katika hadithi nyingine, man ata ilaikum maarufa, mtu akikufanyieni wema, fakafiuhu, na nyinyi mlipeni wema wake. Na nyinyi mlipeni hata yara kad kafaitumuhu, mpaka na yeye aone kwamba mmemlipa ihsan. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, kama hamkupata cha kumlipa je, basi fad'u lahu, muombeeni japo dua, aone umethamini kile ulichompa. Huo ndio Uislamu eh? Jirani yako kakuletea madagaa, alhamdulillah, leo tulikuwa hatuna mkitweo mke wangu, basi na wewe siku ukenda shamba umeng'oa muhogo, na yeye mpelekee mihogo achemshe. Ndio utu unavyokwenda, usipende wewe tu kupokea eh? Kuna watu wana maradhi ya kupokea tu, lakini yeye chake mashuhuri akina na kioze. Mfahamu?
Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala wahaba rajulun lirasulillah, bwana mmoja alileta hiba kwa Bwana Mtume sallama, naqata, alileta ngamia, ngamia nzima. Fa athabahu alaiha, Bwana Mtume na yeye akamrejeshea bahashishi ya hongera, asante bwana. Faqala, Mtume akamuuliza, radhita, nilichokupa umeridhika nacho? Qala la, akasema ya Rasulallahi, mie sijaridhika bado. Fazadahu, akamuongeza. Faqala radhita, umeridhika? Qala la, mimi ya Rasulallahi bado. Fazadahu, akamuongezea. Faqala radhita, umeridhika? Qala naam. Sawa eh? Sasa hapa unaweza ukajiuliza kule katika Suratul Muzammil au Mudathir anasema wala tamnun tastakthir, sawa eh? Ay la tu'ti shay'an litaakhudha akthara minhu, usitoe chochote ili wewe kwa matarajio uchukue zaidi ya kile ulichopewa. Maelezo haya yalikuwa yanamuhusu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam au yanawahusu na akina sisi? Sasa hiba ziko aina mbili. Aina ya kwanza ya hiba, hibatun mutlaqatun la taqtadhi iwadha. Kuna hiba ya mtu kumpa kitu akihitajiki kutoka kitu kwa aliyepewa, sawa. Lakini athani, aina ya pili, hibatun yuqsadu biha thawabu dunia, hiba ambayo inakusudiwa malipo ya hapa hapa duniani. Fahadhihi hukumuha, hiba hii hukumu yake hukumul bai'i, kama hukumu ya kuuza na kununua. Ile hiba ya sadaka malipo yake kwa Allah hutaki kurejeshewa chochote, lianna Allaha yaqulu innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa nini basi mnakataa? Inna nakhafu min rabbina yauman abusan qamtarira, kuna siku ngumu inakuja. Sasa sisi tunaiegeza siku hiyo ugumu wake kwa hizi sadaka. Mungu anasema fawaqahumullahu sharra dhalika alyaumi walaqahum nadhratan wa surura. Hiyo ni sadaka, lakini ziko hiba, mtoaji wa hiba anakusudia na yeye apate chochote. Ndiyo hiyo ya pili ambayo huyu bwana alikuja akatoa naka, alafu akasema sijatosheka, sijatosheka. Fahadhihi hukumuha hukumul bai'i walghalibu anna almuhdi, ghalibu yake anayetoa hidaya kama hii, yaksidu biha an yu'ta, anakusudia apewe akthara mimma ahada, zaidi ya vile alivyotoa. Wafiha, na katika hii nazala qauluhu ta'ala wala tamnun tastakthir. Kwa hivyo na hii nayo ya kutaka uongezewe zaidi ya ulichokitoa, hii inakwenda katika hukumu ya bei, mapatano maana yake na makubaliano. Usitake kwa ulichokitoa upate zaidi. Tayari? Tayib. Tukirejea nyuma kidogo katika mlango wa suala zima la mtu kuwapa watoto wake kwa kutofauti, yani mmoja kampa, mmoja hakumpa. Tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallama ili suala katwambia ittaqullaha.
Sawa, muogopeni Mwenyezi Mungu, waadilu baina auladikum. Sasa ziko kauli za baadhi ya wanawazuoni kwamba baadhi ya wanawazuoni wanasema inajuzu ikiwa utoaji wa huyu mzazi kwa huyu mtoto kuna mambo fulani aliyoyalenga. Hadha ma lam yakuni takhsisu au tafdhilu limusawighin shar'iyyin, ikiwa hakuna jambo linalojawizisha kisheria, yad'u ila dhalika, linalopelekea hilo. Fa in kana thamma musawighun, ikiwa lipo jambo ambalo linajawizisha huyu mtoto apewe, shafahamu apewe. Inajuzu kati ya watoto wengi mmoja kumpa, inajuzu. Musawighi yenyewe kama nini? Ka an yakuna ahadul auladi faqira, kama kuwa mmoja wa watoto wale ni fakiri sana. Watoto wengine alhamdulillah umewasomesha, wamepata kazi, wote washakuwa na nyumba zao. Huyu hana na hakusoma na anahangaika na familia yake. Kwa hivyo baadhi ya wanawazuoni wamejawizisha kwa mtoto huyu kupewa na baba yake kwa dharura hiyo, Wamejawizisha. Walbaquna aghnia, watoto wengine wote ni matajiri. Sababu ya pili, au yakuna dhaahatin, huyu mtoto mwenyewe ana maafa, pengine mlemavu, ushafahamu, kama kilema miguu, mikono, haoni na kadhalika. La yaamalu maa, kutokana na maafa aliyonayo hawezi kufanya kazi. Kwa hivyo baadhi ya wanawazuoni wanasema na huyu inajuzu kupewa. Au yakuna mutafarri'an litalabi ilmi, mutafarri'an litalabi ilmi, au huyu mtoto mmoja huyu yeye hana muda wa kufanya kazi, wenzie wanafanya kazi, maisha yao yanakwenda, huyu yeye ndio kwanza anasoma, hana pa kupata mahitaji. Kwa hivyo anayo haki baba ya kumsaidia huyu na kumpa. Walbaquna, wengine waliobaki, munshaghiluna bidunia, wameshughulika na dunia yao. Huyu anasoma, na hapa nakusudia masomo ya kumtambua Allah, Shafahamu, yuko Sudani, yuko Misri, yuko wapi, kenda chuo. Basi baba anayo haki ya kumsaidia mtoto huyo ili aweze kufanikisha yale aliyoyalenga. Fayajuzu fihi at-takhsisu, inajuzu hapa kumhusisha mtoto huyu. Kwa nini? Wanatoa ushahidi wanaosema inakubalika. Faqad faddala Abu Bakari Aisha, Abu Bakari radhiyallahu anhu alimfadhilisha Bibi Aisha bijudhadhi 20 wasqan, kwamba yeye awe anavuna makanda 20 katika mashamba yake Abu Bakar, ayo achukue Aisha peke yake. Kwa nini? Inawezekana alikuwa yeye anajishughulisha na masala ya ilmu, kusoma. Kwa hivyo huyu ni sahaba mkubwa na hadithi hii anaijua, na alifanya hivyo wakati masahaba wengine wakiwapo. Vile vile wafadhala Umar ibnahu Asima, Umar alimfadhilisha mwanawe Asim bishaiin, kwa kumpa kitu huyo mwanawe Asim, Akampa kwa sababu ya madhara na maradhi na shida alizokuwa nazo. Vile vile wafadhala Abdurrahman ibnu Aufi walada Ummi Kulthum, mtoto wa Ummu Kulthum. Wa kana hadha ala ilmin min as-sahabati, na haya yote yalifanyika maswahaba wengine Wakiwa na wanajua, falam yunkiru, ikawa hawakuyakataa na kuyakanusha, fakana ijma'an, kwa hivyo ikawa ijma'i ya masahaba, ikiwa kuna dharura kwa huyo mtoto anayetaka kupewa hicho anachopewa, wanasema wanawazuoni inajuzu. Na katika walio na msimamo huo iko kauli ya Imam Ahmad na vile vile iko kauli ya Ibn Taimia, wanasema hivyo. Lakini pazingatiwe sana kwamba huyu mtoto hali zake anahitaji asaidiwe kulingana na wenziwe wao hali zao zimeshakaa vizuri. Tumefahamiana. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Tunaingia katika kile kipengele cha pili, al-umra liman wuhibati lahu, mtu aliyepewa kitu kwa umra, kitu hicho kitabakia kwa huyo aliyepewa kitu hicho kwa umra, kitakuwa ni chake, na akifa yeye kitakuwa cha warithi wake. Ndiyo maana ya kusema al-umra liman wuhibati lahu, ni cha yule aliyopewa hiba mtu huyo, na kitu kikiwa chake, maana yake akifa wanaohusika na kile ni warithini wake. Kwa hivyo wewe ukisema ukampa mtu nyumba, nyumba hii kaa nakupa umri wako, ukifa irudi kwangu, nikitangulia kufa mimi itakuwa ndio basi yako. Elewa, hiyo nyumba akisha kuipokea na kuikabidhi si yako tena. Wewe huwezi kughairi kabla hajafa ukasema nimeghairi, ushafahamu eh? Na wala hungoji akafa ukasema nilikuwa tunangoja afe, nilimpa mimi umri wake na umri wake ushakwisha, sasa hichi kitu kinarudi kwangu. Hilo halipo. Kuna vitu ukishakusema huwa havirudi mpaka vitokee. Kama tunavyozungumza mara nyingi suala zima la taaliki. Taaliki ikisha kutungikwa haitunguki, na yule aliyoitungika kwa kusema nimeghairi haitunguki. Ukienda nyumba ya fulani talaka yako, hili huwezi kusema basi nishaghairi, nenda tu, hakuna hiyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hadithi muttafaqun alaihi. Walimuslimin, hadithi ya Muslimu peke yake imekuja inasema, amsiku wa alaikum amwalakum, zihifadhini mali zenu, mali zenu zidhibitini, zihifadhini, wala tufsiduha, msiziharibu, msizifanyie fisadi. Fa innahu, kwani man a'mara umra, mwenye kutoa kitu kwa kungojezeshea umri, fahiya lilladhi uumiraha, hicho kitakuwa cha yule aliyopewa kwa umri kitu hicho. Hayyan, akiwa yuko hai ni chake, wa mayitan, akifa ni chake, waliaqibihi, na kitakuwa chao wale ambao watoto wake warithi wake. Sawa, wewe uliotoa tena hakirudi. Ndio maana Mtume sallam, angalia hilo neno alilotwambia ni neno zuri sana, amsiku alaikum amwalakum, mali haimwagwi mwagi, mali haitupitupwi, mali inatumiwa katika mambo yenye faida ya msingi. Ndio maana Allah akakwambia amsiku, ikamate au ikamateni au izuieni, alaikum amwalakum wala tufsiduha. Sawa eh? Mungu anatuambia kulu washrabu wala tusrifu, kuleni kunyweni, lakini Mungu anakataza israfu. Israfu ni haramu. Sawa, basi hivyo hivyo katika mavazi haramu kufanya israfu. Tayib.
Wa fi lafdhin, tamko jingine limekuja, innama lumra allati, umra ambao ajazaha Rasulullahi, ameujawizisha Bwana Mtume, an yakula, aseme huyo mwenye kutoa kitu kwa umri, hiya laka, hichi ni chako wewe, waliaqibika, na kitakuja kuwa cha warithi wako. Mimi ndio nishakupa wewe, ukiondoka wewe cha warithi wako. Sawa. Fa amma idha qala, ama atakaposema hiya laka maishta, sharti hiyo nakupa wewe hiki, lakini muda wa kuishi kwako, muda wa kuwa uko hai. Fa innaha, hiba hii, tarjiu ila sahibiha, itarejea kwa huyu aliyetoa Kwa kutumia neno gani? Maishta, hiyo sharti Nakupa kitu hichi utumie uhai wako. Akisema neno hili kitarudi kwa huyu aliyetoa kitu hicho. Wali Abi Dauda wa Nasai, Mtume anasema katika riwaya ya Abi Dauda na Nasai, la turkibu, musiwangojezee watu, wala tuumiru, wala msiwape watu vitu kwa umri. Faman urqiba shay'a, atakayengojelezeshewa kitu uhai wake, au uumira shay'a, au akapewa kitu kwa matumizi ya umri wake, fahuwa liwarathatihi, hicho kitakuwa cha warithi wa huyo aliyopewa. Kwa hivyo katika riwaya hizi zote ni hii riwaya moja inayosema hiya laka maishta, sawa Ni chako muda wa kuwa wewe utaishi, sawa. Kwa hivyo kuna maelezo hapa chini ya wanasheria, ya wanawazuoni wakichambua maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika namba 3 kwangu anasema tatu, an yashtarita alwahibu rujua fiha, kuweka sharti mtoaji wa hiba kwamba katika kitu kile atarejea mwenyewe baada mauti ahadihima, baada ya kufa mmoja wao, kaweka sharti. Suala, hal yasihu shartu? Je, sharti inaswihi kumwekea sharti anayepewa? Au yulgha watakunu muabadatan, au hii sharti hata ukiiweka inapuuzwa na kwamba basi ndiyo kashapewa aliyopewa. Sijui tumefahamiana eh? Hii sharti katika riwaya hii ya Nasai na Abu Dauda kama ile ya nyuma yake izingatiwe au sharti mulghatu? Hapa bado tuende moja kwa moja na zile hadithi zilizosema hicho kitakuwa cha yule aliyopewa. Amma nauu thalithu fadhahaba ila sihhati sharti rujui jamaatun min alulamai minhum, katika wanawazuoni waliosema hii sharti izingatiwe. Nimeruka. Amma nauani lulani au ulani, zile aina mbili za mwanzo, famadhhabu jumhuri lulamai ala sihhati lhibati wa taabidiha, kwamba hiba inaswihi na ikisha kutolewa inakuwa tena ndio ya milele, limauhubi lahu, kwa yule aliyopewa, waliwarathatihi min ba'dihi, na wapewe warithini baada ya kuondoka yeye. Ama nauu thalithu fadhahaba ila sihhati bisharti rujui jamaatun min alulamai minhum, katika hao Az-Zuhuriyu, Imamu Zuhuri wa Malik wa Abu Thawr wa Daud, wa huwa riwayatun an Ahmad ikhtaraha Ash-Shaykh Taqiyuddin wa ghayruhu min al-ashabi lihadithi almuslimuna ala shurutihim. Wanasema inakubalika kuwekeana sharti eh?
Lakini walmashhuru min madhhabi limami Ahmad ilghau sharti, sharti hii isizingatiwe, waluzumu lhibati wa taabidiha, na kulazimika hiba na kwamba aliyopewa ni milele. Kwa hivyo hata hii sharti iliyozungumzwa hapo, msimamo wa wanawazuoni walio wengi wanasema sharti hiyo itakuwa mulghatu. Kwa hivyo ndio izingatie ile hadithi, ziziwieni mali zenu, msizifanyie maharibiko, wala tufsiduha fa innahu man a'mara umra fahiya lilladhi u'miraha hayyan wa mayitan wa liaqibihi. Kwa hivyo bora umwambie mtu na kuwazima, kaa hii nyumba na kuwazima ukae sawa, na kuwazima, sio nakupa uhai wako na kuwazima. Tumefahamiana? Wa an Umar radhiyallahu anhu qala hamaltu ala farasin fi sabilillahi, mimi nilimpa mtu farasi. Lugha nyepesi, hamaltu ala farasin, mimi nilimpa mtu farasi amtumilie farasi huyu katika masala ya kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillah. Yule niliyompa si mtunzaji, fa adhaahu, kwa kweli yule mnyama karibu yake kama kamtupa, hana huduma, kula zake tabu, yule mnyama akawa dhofu yule mnyama kweli kweli. Shafahamu eh? Ndio kumtupa kwenyewe huko. Basi anasema akamtupa sahibuhu, yule niliyompa yule mnyama. Fadhanantu annahu bai'uhu birukhsin, nikadhani kama nitakwenda kumwambia aniuzie ataniuzia kwa bei ya chini, kwa sababu kwa hali aliyonayo tena hana bei. Shafahamu? Na mimi ninafanya hivyo, ninaogopa ile suala kurudi kwenda kumwambia nipe mnyama wangu, Itakuwa kalkalbi yaqiu thumma yaudu ila qai'i. Sawa. Kwa hivyo nikadhani nikenda nikimwambia aniuzie ataniuzia kwa bei ya chini, kwa sababu mnyama yenyewe mifupa inahesabika, yuko hoi hai. Lakini kabla ya kufanya hivyo, fasaaltu Rasulallah, nikenda kwa bwana sheria kwenda kumuuliza hal dhalika an dhalika, kuhusiana na hili Uislamu unalikubali? Faqala, Mtume akaniambia la tabtaahu, usimnunue. Wa in a'takahu bidirhamin, hata kama atakupa kwa dirhamu moja, Hata kama atakupa kwa dirhamu moja usimpokee tena. Shafahamu? Ndio hiyo nayo itakuwa ni njia ya kurejea katika nini? Hiba yako. Maadamu ulishamtoa kumpa fi sabilillahi, muache vyovyote itakavyokuwa. Haya, na hili la farasi au mnyama limo pia na majumbani mwetu, Unaweza ukaozeshwa binti ya mtu, mtoto wa watu kakamilika, masha Allah, anakuja nyumbani kwako, ukitimia mwaka mtoto ngozi imeshakamatana na mifupa. Imma humpi chakula na huduma, na yeye akajihisi sasa niko nyumbani kwangu, au chakula na huduma zimo, lakini mdomo wako afadhali ya karo la manispaa. Umefahamu? Mtoto wa watu hana furaha ya kuita hani, na wewe ukamwitika baby, dear, my love, Hapati yote hayo mtoto, Ukiingia wewe tu alipokuwa hajafunika pote mpaka unafika, kwani kuna nini hapa? Hakuna kitu. Kumbe alikuwa anatizama mahala gani alikuwa hajafunika, kwa namna anavyokuogopa. Umefahamu? Namna hiyo mtoto hata kama unampa chakula cha aina gani hawezi kupata afya wala hawezi kupendeza.
Umepewa kitoto cha watu kizuri, baada ya mwaka nakwambia sura imemchupa, maskini hali akashiba mtoto wa watu. Isiwe hivyo kama farasi alomtoa Omari mpaka wazazi wajute, sema ingelikuwa inajuzu kurejesha mahari, tungekwenda kumchukua mtoto wetu tukampa shaharani. Umefahamu bwana? Mfahamu eh? Isiwe hivyo. Hata kama ukikwera zungumza, kisha wewe imekuisha basi. Kuna watu wana kero la mdomo hatari. Isiwe hivyo. Na we vile vile unakera ndani ya nyumba, mboni mwenzio anakuvumilia? Tuko pamoja eh? Kwa hivyo Mtume anamkataza, ndo anakukataza, ananikataza. Chochote ulichotoa kumpa mtu usirudi ukenda ukakinunua, hata ukikinunua kwa pesa kubwa, lakini usirudi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabii sallama, Mtume sallama anasema njia moja za kutengeneza mahaba, za kutengeneza mapenzi, za kutengeneza udugu, tahadu, peaneni hadia, peaneni zawadi, peaneni masrufu, mahashishi, tahabu, mtapendana. Moja ya kuondosha migogoro katika mitaa, kupelekeana chochote. Wewe katika mtaa huu hapa maharibiko, ushajua walionizunguka wote hali zao ziko duni. Unafikiri nani anafurahi wewe unarudi na lile polo la kilo 100 la mchele wa Mbeya? Iko kilo 50 siku hizi wanauza shilingi ngapi? Sijui 100,000 na ngapi, kilo 50 tu. Mshafahamu eh? Mchele mzuri unarudi nao, nyama ushachinja mbuzi huko unaingia nazo ndani, jirani zako huwaangali, unafikiri watakosa kuweka madudu? Wakati mwingine tunatengeneza uadui sisi wenyewe. Siku zote unarudi maisha yako mazuri, unakwenda kuangusha shambani kwenu nazi, keri nzima ya nazi unatia tu kinyume nyume gari, kwa sababu una geti, unatia kinyume nyume, inashushwa tu ndani. Majirani zako hata uwapelekea hata nazi tatu tatu mbili mbili, unatengeneza uadui. Sasa Mtume anakwambia njia ya kuondosha uadui, tahadu, peaneni hadia. Peaneni hadia, tahabu, mtapendana tu, mtapendana tu. Wewe tuko nyumba 20 hapa au 5 hapa mtaani, unaijua kabisa nyumba ya fulani watoto wake nguo za sikukuu itakuwa tabu, na watoto wangu mimi ndo wanacheza na watoto wale. Wewe unafikiri ni fahari watoto wako wewe umekwenda pale na nguo kila mmoja suruali ya 50,000, wale watoto wa jirani yako hata ya mtumba ya 3,000 hawana. Hebu fanya msaada madamu Mungu kakupa, nenda wachukue wale watoto siku moja, nenda nao mjini kipindi cha Ramadhani kule mule mchangani mule chini mote mnawekwa nguo mule. Hebu wachukue kawapige suruali tatu tatu za 10,000 10,000, wale zinamwagwa chini mule 10,000 10,000, watoto wake watatu jirani yako wanunulie suruali tatu tatu na fulana zao za shilingi 7,000 7,000, uwalete hapo hapo nyumbani, kama usiwe kama we mfalme. Uone mtu yoyote atakaye kusengenya ataanza kuja kukwambia ye bwana kaa vizuri. Umefahamu eh? Tatizo hatutaki kuishi kimfumo wa Kiislamu. Sisi tunaishi mfumo wa Kiyahudi. Lakini kama tungeliishi Kiislamu, wallahi neema zingelitawala humu mitaani. Rawahu al-Bukhari, tena hadithi nzuri hiyo, fil adabi al-mufrad kitabu wa Abu Ya'la bi isnadin hasanin. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tahadu, peaneni hadia, peaneni zawadi, fa innal hadiyata, kwani zawadi tasullu sakhina, tasullu sakhina, inaondosha ile chuki. Sakhina inaondosha chuki ndani ya moyo, watu wanachukiana. Isakhina faila min almasdari wasakhanu alaslu fi sukhunati, fi sukhumati annaha sawadu, inaondosha ule weusi katika moyo eh? Walmuradu huna, makusudio ya hapa Alhiqdu wadhaghina, inaondosha chuki. Peaneni zawadi. Mtu aliyekuchukia wewe mtengenezee zawadi, utaondoa tu ugomvi. Umefahamu eh? Imekuja hadithi moja ya Mtume hapa sinayo, lakini inasema Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia zilindeni heshima zenu kwa kuwapa watu hadia. Heshima zenu zilindeni. Ukitaka mtu hakuheshimu asikusukutue mdomoni, mpelekee kitu. Ushatia mdomoni, anakusukutua vipi? Anakuzungumza vipi? Akizungumza sikitaanguka kile. Umefahamu eh? Wewe mimi mtaani hapo wananisema, watakusema kweli kwa sababu hujawatia vitu mdomoni. Watakosaje kukusema? Watie vitu mdomoni uone kama watakusema hao. Hawakusemi. Basi hata nyumba ya jirani huyuku tu na jirani huyuku tu, unashindwa nao kuishi nao vizuri hawa. Tumefahamiana eh? Sahi. Kwa hivyo hivyo ndio vitu vinavyoondosha uadui eh? Aya ziko nyingi, lakini Allah anatuambia katika aya zinazohusiana na hadithi hiyo, anatuambia wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, zuri halilingani hata siku moja na ovu. Idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa baya we tumia jema kuliondosha baya. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukitahamaki yule baina yako na yeye kuna uadui, kaannahu waliyun hamim, anakuwa rafiki mpenzi kabisa. Allah anasema wama yulaqaha illa alladhina sabaru, sifa hiyo hawakutanishwi nayo isipokuwa watu wawe na sifa ya kusubiri eh? Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawakutanishwi na sifa kama hizo isipokuwa wale watu wenye hadhi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanyiwa baya ukafanya jema, si safari nyepesi mwalimu eh? Si safari nyepesi. Tulizungumza siku ile hapa, utalikuta washawasha linatembea mtaani baba eh? Aliyefanya utovu wa adabu huyu, lakini washawasha mpaka kuku wa mtaa siku hiyo watawashawasha. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja kafanya jeuri pale mtaani. Hatuondoshi hivyo mabaya, mshafahamu eh? Shekhe wangu Shekhe Kambi bin Juma, tulikuwa tumepewa muhadhara tuuzungumze, ananiletea kisa kile cha kusamehe, kisa cha kusamehe. Anazungumza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kashakuwa kiongozi, ana madaraka kamili, ana uwezo wa kumhukumu mtu yoyote yule, yuko katika viwanja vya Alkaaba. Baada ya kuiporomosha misanamu, anawauliza ndugu zake, mnadhani nitawafanyeni nini? Mie mlinihamisha hapa, nyinyi mlimpiga mawe mimi, mmeniulia maswahaba zangu, leo madaraka ninayo mimi, mnadhani nitawafanya nini? Ah, we ndugu mwema ndo anajua leo eh? Ndugu mwema manake akawaambia basi, idhhabu antum tulaqau, nendeni zenuni, muko huru. Shafahamu eh? Wewe unafikiri watu kama hao wanampenda kiasi gani kiongozi kama huyo? Wewe ushakuwa kiongozi, ushakuwa juu, bado una mahasadi na wale unaowaongoza wenyewe. Sasa huo uongozi gani eh? Wewe Mungu kashakujalia ushafika huko, wengine wamekuchukia kwa sababu ya njaa. Hao waliokuchukia kwa sababu ya njaa wapelekee mapembe yashuke bei huko mtaani, sio wapelekee washawasha halitengenezi, ndio watazidi kukuchukia. Maana watakuchukia mpaka kuku wao, maana ukienda kumwaga washawasha na kuku si watawata. Umefahamu? Usifanye hivyo. Idfa billati hiya ahsan, mwongozo wa Allah huo. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun. Hey. Alafu unaifikiri Qur'ani ni ilmu ya kuswalia tu. Anayekudanganya nani we kwamba Qur'ani ya kuswalia tu?
Qur'ani ni mamlaka kamili ya dola ya Kiislamu. Mjumbe wa nyumba kumi humu utamkuta, sheha humu utamkuta, mkuu wa wilaya humu utamkuta, kiongozi mkuu wa nchi humu unamkuta. Nani anakwambia Qur'ani ni kitabu cha kuswalia tu? Eti hiyo elimu ya akhera hiyo. Sasa hapa tunaishi vipi? Ikiwa hii ni elimu ya akhera, hapa tuishije? Na Mungu alituletea elimu gani ya mbadala ya kuishi hapa duniani? Mungu anatuleta duniani, anatuambia
Yahbitu.
fa imma yaatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa yaqulu aidha inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran. Sawa. Juzi darasa lililopita nilisema jamani, khatibu wetu alituambia kampuni yoyote ile inapotengeneza chombo, si ndio, huwa inatoa maelezo fulani katika karatasi, eh?
Katalogi.
Wanaita nini?
Katalogi.
Katalogi, eh? Kwa hivyo ile katalogi ndio itakufahamisha namna ya kutumia simu, sawa? Ndio itakayokufahamisha namna ya kutumia Panado, au sivyo? Ndivyo itakavyokufahamisha namna ya kutumia gari au mashine fulani. Na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alipoiumba dunia ni kama mashine, dunia ni kama dawa, dunia ni kama simu, alafu akaleta katalogi. Hii dunia ili tuishi salama lazima tuishi na nini? Katalogi aliyotuletea Mwenyezi Mungu, Al-Qur'anul Karim. Sasa watu walipoiacha katalogi, ndo tulisema wiki ile, unaona mradi wa Japani wametengeneza wa maji, baada ya miezi mitatu wenyewe wakiwepo, yanapasua mipira ile mibomba, inapasuka mimaji inakuwa mingi. Miezi mitatu ya kuondoka wao, hata athari ya kusema hapa palikuwa na kampuni ya maji hakuna, kwa sababu wameacha nini watu? Katalogi. Na ili dunia ndo naliona sasa hivi linakwenda halijulikani, linakwendaje, liko liko tu, wala hatujui miaka 10 kama tuko hai. Ikiwa leo mchele shilingi 2,500, umefahamu eh? Miaka 10 kama tuko hai, mchele utakuwa shilingi ngapi? Sema utakuwa shilingi 5,000 kwa ufupi. Ukiwa 5,000 wewe una watu wanataka wawe kilo 3 za mchele, sawa? Kilo 3 za mchele itakuwa shilingi ngapi?
15.
15,000. Gesi leo ni shilingi 24,000 kile kisanduku kidogo. Miaka 10 ijayo kile 100,000. Umefahamu eh?